Wa min ash-shi'a aidan man yuadi Jibril ta'athuran bil yahud. Wako katika Shia Rafidha ambao humchukia Jibril, umeathirika na Mayahudi, kwa sababu asli ya dini ya Kishia ni Uyahudi. Asli ya dini ya Kishia ni Uyahudi, si Uislamu. Fayaqulu inna ar-risalata li Ali lakinna Jibril khan wa a'taha li Muhammad. Khana al-amin wasema Jibril amefanya khiana, ilikuwa risala ishuke kwa Ali. Ya akhi, wallahi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu utukufu aliyoupata na daraja aliyopata ya heshima katika Uislamu ni kwa sababu ya kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama asingelimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, isingelikuwa leo atajwa kwa uzuri. Abu Jahal pamoja na kuwa alikuwa akiheshimika baina Makuraish, lakini leo watu wamuita Abu Jahal kafir, mata ala shirk, sababu kumkhalifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mashia itikadi zao chafu sana. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, na wana chuki mbaya sana dhidi ya ahli sunna, chuki mbaya sana. Juzi Mosul Iraq wamemuua imamu wa msikiti wa ahli sunna, kisha wakavuta na video wakampasua kifua chake. Wallahi wa rabbi, nimeiona hiyo clip kwa macho yangu. Kisha wakautoa ule moyo wakaula mbichi, wagawanya, kila mmoja yuwamenya nofu yuwampa mwenzake moyo wa yule shekhe aliyekuwa akiswalisha. Nyinyi mnafanya mchezo. Mashia wakitawala, wallahi watakula maini yetu hawa mashia. Khubatha, watu waovu sana. Lakini mujtamaa umelala. Leo ushia waenea kwa kasi sana kwa ajili ya dunia. Juzi tu Muharram, leo ni tarehe 2 Safar, haijapita hata mwezi hivi, katika mabarabara ya Afrika Mashariki kwatoka watu sasa wa kujipiga vifua ya Hussein ya Hussein. Sha watu kimya. Mshaona mahizbi wakizungumza haya? Sijui, labda wazungumza, mimi sijui, sijawasikia. Au mshaona mijisufi ambayo yajinasibisha kuwaoni wa ahli sunna wakiyazungumza haya? Bali wao ndiyo ngazi ya kuingiza ushia katika kila mahali, ndiyo ngazi. Tizama katika mji wa Lamu wenyewe wa kuita Amu, kwa sababu usufi umeenea, ikawa ni sahali kwa ushia kuingia. Kuna mashia watumia masufi tu, abna amam, ibn am, ya amme, njoo bana, nini, shika hii, wataka nini, mtele baba, shika. Bas kesho yuwatangaza la'natullah ala Abi Bakar, la'natullah ala uffil lakum. Hivi ndivyo wanafanya Rafidha. Mombasa polepole waja, na watu wakinyamaza wataenea watu waovu hawa, wallahi khubatha. Lau kama watu wangelikuwa wafahamu sababatu sahaba, kazi yao kuwatusi masahaba wa Mtume, ndiyo dini kubwa walionayo, kuwalaani masahaba, kuwatusi masahaba, ndiyo dini ya ushia. Ukisikia ushia maana yake ni uwe wawatukana na kuwalaani masahaba unapoamka na kabla hujalala, wewe nkutusi na kulaani masahaba. Esh min din hadha, esh min din. Dini ukiamka ukilala wewe watusi watu wa kheri na kuwalaani. Bali katika hawa pia wamfanyia uadui Jibril. Sikia, yuaduna Jibril taathuran bil yahud, sababu dini yao asli yake ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi, na hili walizungumza wao katika vitabu vyao. Soma ikiwa vitabu vya Kiarabu waona uzito huvielewi, Soma kitab akhina al-Fadhil Abul Fadhl hafidhahu Allah ta'ala, Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait, kitabu cha kwanza na cha pili. Soma, tuache uvivu, tusome. Sio wakizungumzwa mashia alafu ukakaa pale kando, lakini lakini zako baki nazo mwenyewe, kwa sababu wewe mughaffal, hujui ile hatari inaowakabili Waislamu, hatari kubwa sana. Na mimi nashangaa huko Afrika wataka nini? Kwa sababu wao waitakidi katika vitabu vyao kama Mayahudi kuwa mtu mweusi haingii peponi, na hii wazungumza katika vitabu vyao, wasema kuwa haingii peponi mtu mweusi, shadidu sawad, haingii peponi. Sasa mbona mwawadanganya na hawaingii peponi katika dini yenu? Dini inaobagua watu kwa rangi, dini. Allahu musta'an. Sema mshairi wao, sema khana al-amin wa saddaha an Haidara, fanya khiana tena, khana al-amin. طيب الأمين كيف يخون؟ هؤلاء مجرمين والله مجرمين. Hii mijitu hii na akili, lakini khana al-amin, كيف يخون الأمين؟ Mtu mwaminifu kweli afanye khiana? Khiana mmeifanya nyinyi na uchafu mlionao, mutaa. Mashekhe wao wana akili sana. Mutaa yafanywa kwa wale wafuasi tu. Kuna mmoja apigiwa simu, shika mmoja amwambia mimi mtu wa sunna, lakini nataka kuamshia kwa sharti shekhe bana, mpaka unipe binti yako nifanye naye mutaa kama siku tatu. Sasa wasemaje? Yeye wacheka, wafikiri unipata, wafikiri mtoa hoja. Jibu, utamtoa, mtoe, mtoe. Mbona mwahalalisha, mwasema mtu akifanya mutaa mara moja apata ajri kadha wa kadha wa kadha. Hapa na hapa tu wewe ukimuuliza za kuambia wewe pata ajira ya mashahidi 70 wewe. Wewe hivi hivi tu. Sijuzi wamefanya wakati wa haji waenda ziara ya Karbala, karbun wa bala. Kisha kila shekhe aulizwa, hii sasa hii ni sawa na haji 70, mwingine sema haji 100, mwingine sema 100,000. Sasa ngapi? Huyo sema hivi, huyo sema vile, sema vile. Amaimun ala bahaim, vilemba juu ya mijinyama. Hawa ni wanyama si watu. Khubatha haulai dinuhum kufrun surah, wallahi kufri ya wazi wazi. Sallallahu alafiyata wassalam. Allahu musta'an. Wallahi Allah Allah, waislamu waamke. Si uone shule tu ina maji mazuri, sijui ina mineral water waganyizwa bure pale ndani kwa pilau nzuri nzuri na biriani, wale wala vizuri wale, mara kuku, mara nyama mbuzi, mara nyama ng'ombe. Basi hilo tu nyinyi kula tu nyinyi. Ya akhi, wewe kaa na njaa, kufa na njaa, lakini wafa na itikadi sahihi. Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaingia peponi. Lakini tabi'u dinaka bi'aradin min ad-dunya qalil, wauza dini yako wewe kwa sababu ya kigunia cha mtele cha kilo 25. Salala, yani umfikia hivi bure balash. Kwa mwezi upewe kigunia cha mtele kilo 25, wewe wauza dini yako nzima, aghla shay ad-din. Wallahi tukiyazungumza haya yaumiza roho sana, yaumiza roho sana, lakini ndiyo yanaoendelea, ndiyo yanaendelea sasa hivi. Wallahi juzi tulikuwa sehemu ya Rabai, kuna msikiti wa Kishia kule pia hawakuwabakisha wao wenyewe, hiyo dini hawaijui kamwe, wachache wenye kufahamu dini. Wataka watu waende wakawasomeshe, pia wameletea ushia. Kisha yule bwana anieleza namna hapa kugawanywa mtele hapa Ramadhani, hapa tende ni kila kitu hapo wapata. Kwa hivyo watu wote wakimbia kule katika misikiti yao, waenda kwa msikiti wa nani? Wa Mashia, kwa ajili ya kula. Na wallahi wale waliopewa uwezo katika ahli sunna, Allah amewapa uwezo, kisha hawakutumia kile Allah alichowaruzuku katika kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, wataulizwa neema Allah aliowapa ya kidunia waliifanyia nini. Ndio siku hiyo wajua nini ulipewa hukuitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo hatuko tayari hata shilingi 10 yetu kuitoa lillah, na akiitoa mtu atazunguka kwa kule aanze kusema hayo, wajua mimi pale ule msikiti mimi nilijenga ile nguzo pale. Ewe, si vituko hivi? Tukitoa mpaka tutangaze. Na dini watu waichezea, wale wenye uwezo wasaidia katika kuichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mtaona sasa Safar, Rabiul Awwal, mtaona dini itakavyochezewa na watu watatoa mamilioni. Sasa hivi watu wafa na njaa, Waislamu wafa Kinango, binadamu wafa, wataka kulingania. Wallahi lau kama leo walio na uwezo watatoa pesa zao waende pale wakasilimishe watu, waweke na walimu wasomeshe. Ndiyo nafasi hii, ndiyo fursa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ikiwa watakufanya kazi au kuifanya kazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakin anta tanfukhu fi ramadi. Wallahu almusta'an.